Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Juma Lokole na Hamisa Mwana Mobeto. Baada ya Juma Lokole kumchamba sana Hamisa Mobeto kuhusu nyumba yake akidai ya kwamba nyumba kama godauni la kuhifadhia mpunga. Sasa posti hii baada ya dada wa taifa kuamka kutoka usingizini, amekuja na kuiona posti ya Juma Lokole na amekuja na kumjibu na kuandika moja ya ujumbe mrefu sana. Ameandika ujumbe kisha akaambatanisha na moja ya video ambayo nimependa nikusogezee baada tu ya kunukuu ujumbe huu ambao ameuandika dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Dada wa taifa baada ya kuamka amekuja na kuandika haya: hivi nyumba ya Hamisa anayoishi na mama yake wa Tanzania mmeiona au bado? Maana mlijua kumnyanyasa na vigorofa uchwala kipindi kile. Nacheka mimi, hakuna raha kama Mungu kukunemesha mbali na adui zako. Sasa wamebaki wanahaha, hawaamini wanachokiona. Maana walikuwa wanasema hata fanicha ndani hana, ndo maana anapiga picha mlangoni. Nyambafu, lazima waugulie huko, pumbavu mpaka wanaozumu viatu kama kuna vumbi. Akaweka emoji za kucheka, na bado mtazumu mpaka vifungo vya shati mwaka huu, ila sisi harusi tunayo na tunalinga nayo woyo. Akamalizia kwa kusema kwamba alafu mambo bado, mje msibonyeze kidude. Akaweka emoji za kucheka, kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa. Hebu tuitazame video hii, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali.
Habibi, come to Tanzania.
We here.
We're here. Thank you, thank you. Come to Tanzania.
We here.
We're here. Thank you, thank you. Thank you.
Thank you. The food is really good too.
Tanzanian food. Wow.
Jamani, mnataka na nyinyi kuonjesheni?
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo Mange Kimambi ameweza kuishare wakiwa wanapata chakula, huku naye mandhari ya nyumba yake yakiendelea kuonekana kwa uzuri kabisa, huku Shemela na yeye akijitahidi kutoa vizawadi kwa mpenzi wake. Hili ni jengo kweli kweli, hili ni lijumba kweli kweli, hili ni kasili, hili ni kasili la Hamisa Mwana Mobeto. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, kama unavyofahamu walimwengu hawawezi kuacha kuzungumza chochote baada tu ya kuposti jambo ambalo linamhusu star yeyote nchini Tanzania na nchi za watu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hapa yeye akaja kaandika maoni yake akisema kwamba wanayekudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Nakwambia anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Hapa ndo unaponikumbusha ule mstari wa Mwana FA, naibu waziri wa utamaduni, anakwambia usiponiheshimu mimi basi utaheshimu pesa zangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila huyu mwanamke amejua ila huyu mwanaume amejua kutusuta. Mme wa Hamisa amejua kuwanyosha kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi ukisikia Mungu hatoki kijijini kwenu ndio hii sasa. Akaeka emoji za makopakopa. Ukisikia Mungu hatoki mtaani kwenu, ukisikia Mungu hatoki kwenye ukoo wenu, ndo hii hapa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio nyumbani kwetu huwa tunakula chakula tukiwa tumezungukwa na kamera, videographer na video Produce kibao kweli kweli. Mbona kama hii imepangwa kama kawaida ya wasanii wa Bongo? Ishu hii itakuwa imepangwa kama wasanii wa Bongo ilivyo ada yao. Lakini Mange wa Kimambi akajitokeza na kumkingia kifua Hamisa Mobetto, akasema kwamba sasa wewe huko kwenu wote wa makapuku na hamna nyota ya kurekodiwa, mnarekodiwa kwa sababu gani? Hamisa ana mashabiki milioni 10 na wanataka kuona kitu, wewe utarekodiwa kwa sababu gani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa anaishi maisha yake ya kitajiri Hamisa ana maisha ya kitajiri, sema hapendi show off, alafu ndo hearts wakaona wamchambia hapo. Naambiwa Hamisa Mobetto ni kati ya mastaa ambao wanaishi maisha ya kitajiri lakini hawapendi show off. So wadau wakaona wamchambie hicho kitu, wakaona ndo pa kuzungumzia, wakaona ndo pa kumvulia nguo na kumzalilisha. Lakini huyu akasema kwamba hii inaitwa Mungu atakuandalia meza mbele ya maadui zako. Hii inaitwa Mwenyezi Mungu atakuandalia meza mbele za maadui zako. Waliofurahi kama mimi, gonga like hapa, akaweka emoji ya makopa kopa. Waliofurahi kama mimi wagonge like zao hapa. Lakini Mungu hapikiwi chai wala hanunuliwi soda. Mai wangu kazi yake kustaajabisha wanaokudharau. Mungu hapikiwi chai wala hanunuliwi soda wala hamwagilii moyo. Kazi yake ni kuwashangaza. Hakika Mungu, ukuu wa Mungu ni mkubwa sana. Mungu kazi yake ni kuwashangaza wale wote wanaokudharau, siku moja watakusalimia kwa heshima. Andika maoni yako hapo chini. Mozi Viva presenter wako.